Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, makofi ya juu jamani. Haleluya, mpaka afike. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Haleluya. Karibu sana.
Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele vizuri. Mwambie Yesu asante. Inua mkono wako, sema asante. Sema asante. Sema asante. Mwambie Yesu asante. Asema asante Yesu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nasema ni Yesu tu.
Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Yeah. Ndiyo maana mimi ninasema, ndiyo maana ninasema amenibariki, ninasimama leo, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya nilivyo navyo, ni Yesu pekee.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Baba. Oh, ameniongoza niko hai leo. Huyu Yesu ndiyo maana mimi ninasema ninampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Yesu, Yesu. Amen, amen. Praise the name of Jesus. By the grace of God, I'm Apostle Dr. Kelvin Wekesa, the senior pastor of this place, and we thank God serving with Pastor Jacob together and with Pastor Rebecca. Where is she? Where is Pastor Rebecca? Tafadhali waambie watu walio jikoni nimesema I don't want to see them there. Nataka kuona watu wawili huko. I don't want other people there because I cannot see many people here because wameenda huko. Praise the name of Jesus. So I'm here to preach the word of God, not to talk about myself. And that's why I want everyone to hear the word. Is it true?
Yes.
You know, the good thing of the word of God will change the way you do things. The word of God. Amen. Lakini kama ukitoroka neno la Mungu uende kuangalia mchele, does it really make sense? Hallelujah. Mchele tutakula itapita, lakini neno la Mungu lita. Praise the name of Jesus.
Amen.
Okay, I want to talk about something, and I believe that this is something that you are used to. Amen. The righteous will not be forsaken. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kuna mtu anajua kuinterpret hapo japo? I'm saying the righteous will not be forsaken. Praise the name of Jesus. What am I talking about? I want to talk about something that is very sensitive in the life of somebody. Hallelujah. Kwamba na mtakatifu hataachwa. Hallelujah. Mtu aliye haki hataachwa. Ambie jirani yako uko haki. Uliza jirani yako, wewe ni mtu wa haki. Angalia na jirani yako. Praise the name of Jesus.
Amen.
Look at your neighbor
Mwangalie jirani yako na ukamuulize, wewe ni mtakatifu?
and ask her, are you righteous? Look at her very well.
Mwangalie vizuri sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So the Bible says in Psalms 37 and verse number 25, the Bible says, I have been young and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken.
Maandiko yanasema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba nimekuwa
Praise the name of Jesus. This was David who was speaking, and he was saying that he has been young, and as he was young, he had never saw the righteous being forsaken.
ya kwamba amekuwa mdogo Na vile alivyokuwa mdogo, hakuwahi ona mwenye haki ameachwa.
So what am I trying to say? As the Bible says that he was young, but he never saw the righteous forsaken.
Inamaanisha nini? Kama maandiko yanavyosema ya kwamba alikuwa mdogo, kwamba hakuwahi ona kama watakatifu wakiwa wameachwa.
Let me speak over your life.
Nizungumze na maisha yako.
When you remain righteous, the Lord will not forsake you.
Wakati unapobaki mtakatifu, Mungu hatakuacha.
When you remain faithful with God, the Lord will not forsake you.
Kuwa mwaminifu na Mungu, Mungu hatakuacha.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When you remain faithful with God, He will never forsake you.
Unapokuwa mwaminifu na Mungu, hawezi akakuacha.
What am I saying? I'm saying when you focus on Jesus, you will not be forsaken.
Nasema nini? Ninasema unapomwangalia Bwana hauwezi ukaachwa.
When you focus on faithfulness, the Lord will not forsake you.
Unapomwangalia katika uaminifu, hawezi akakuacha.
So stand faithfully.
Simama kwa uaminifu, kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu.
Be righteous. Be righteous. For the Bible says that them that remain faithful, God will bless them.
Maandiko anasema ya kwamba wale wanaobaki waaminifu, Mungu atawabariki.
For them that remain faithful, God will not forsake them.
Wale wanaobaki waaminifu, Mungu hawezi akawaacha.
Remain faithful with God.
Kuwa waaminifu na Mungu,
Remain in the presence of God.
kuwa katika uwepo wa Bwana, hata kama vitu havifanyiki,
Even if things are not working, it does not mean that you have died.
haimaanishi kwamba umekufa,
It does not mean that you'll not be blessed.
haimaanishi kwamba hutabarikiwa.
Let me talk to you, somebody.
Wacha nizungumze na wewe, wacha wanaweza kuacha, wengine wanaweza wakakuacha, familia yako inaweza kukuacha, lakini niko hapa kwa sababu ya
Friends may leave you. Brothers may leave you. Your family may leave you. But I'm here to talk about the friend. Our friend Jesus.
Mungu ambaye habadiliki wetu, rafiki ambaye habadiliki, rafiki yetu Yesu, rafiki mwenyewe, rafiki wa hakika ambaye hawezi akakuacha.
Our friend Jesus. Our friend Jesus. A friend indeed. A friend indeed. Who will never forsake you. Hata wakakukataa atakupenda.
Amen.
Hata wakakufukuza atakuokota.
Yes.
Hata wakakusema atakupenda.
Yes.
Hata wakapanga ndoa ishe, rafiki Yesu ataingia.
Yes.
Itabidi mambo yalipuke, itabidi mambo yaharibike, kwa sababu kuna rafiki Yesu.
Yes. Yes.
Wengine wameambiwa usherati ndiyo kazi, lakini Yesu anasema usafi ndiyo bidii.
Yes. Yes. Yes.
Wengine wameambiwa wake wawili ndio wanaume. Let me speak to you.
Hata nizungumze na wewe
The faithful will receive the reward.
kwamba waaminifu watapata thawabu, waaminifu watapata thawabu.
The faithful will receive the reward. Oh, Jesus will give the reward to them who are faithful to him.
Yesu atapeana thawabu kwa sababu ya wale ambao ni waaminifu.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu, nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody? If you remain faithful, even at the place of your work, promotion will follow you.
Wakati unapobaki mwaminifu hata katika kazi yako, promotion itakufuata tu.
I'm speaking to you.
Ninazungumza na wewe, viwango vingine vitakufuata.
Promotion will follow you. Remember Joseph, after passing through fire, after passing through temptations, he remained faithful.
Unamkumbuka Yusufu wakati alipopitia katika mambo magumu, alipopitia katika majaribu, alibaki kuwa mwaminifu.
Kaa mtu mwaminifu and remain righteous.
Yes, baki mtakatifu, utaona thawabu ya Mungu.
You will see the reward of God. Unapokaa katika haki, utaziona baraka za Bwana.
Yes, yes,
Hata wachawi wakainuka, hawatakuweza. Maana kuna kitu kitakuwa kimefanyika, kuna mambo yatakuwa yamechemuka.
yes,
Wakati wanakaa wanasema jaribu tuone, mbingu zinasema anapenya.
yes,
Wakati wanasema ndoa haifaulu tena, mbingu zinasema ndoa inafaulu.
yes. Kwa jina la Yesu.
Wakati wanasema huduma hauendi tena, ya Baba anasema huduma wangu unaendelea tena.
Yes,
Wakati wanapiga ramli wanasema hiyo ndoa tumeimaliza, Yesu anasema hiyo ndoa iko sawa, ya kwamba ninabadilisha maisha.
yes,
Wakati unasema mzee amekuwa kikwazo, Yesu anataka ubaki tu mwaminifu, uangalie msalabani useme Yesu ni wewe peke yako.
yes. Oh yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Anytime you remain faithful with God,
Wakati wote unapokuwa mwaminifu na Mungu, hauwezi ukaachwa kamwe.
you will never be forsaken. Let me tell you, the Bible says in Romans chapter number 8 and verse number 28, for we know that all things, all things work all together for good.
Wacha nizungumze na wewe. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28, kwa sababu tunajua ya kwamba vitu vyote, Vyote vinafanyika kwa uzuri, lakini sheria ni kwamba sababu kwa wale wanaomjua Mungu, kwa sababu ya wale ambao ni waaminifu kwa Mungu.
But the principle is for them that God love God, for them that are faithful to God. Praise the name of Jesus.
Amen.
I have been young and now I'm old.
Nimekuwa mdogo sana, lakini sasa ni mkubwa, lakini sijawahi ona mtakatifu akiwa ameachwa.
Yet I have not seen the righteous forsaken. Let me speak to you.
Wacha nizungumze na wewe, tunapokuwa mwaminifu, hauwezi ukaachwa kamwe.
As you remain righteous, you will not be forsaken. It takes time for somebody to remain righteous.
Inachukua muda kwa sababu ya mtu kuwa mwaminifu, inachukua muda kwa sababu ya kuchukua muda ya kuwa Mungu niko hapa.
It takes time for somebody to say, Lord, I'm here. But let me tell you, you will run and God will help you.
Sasa nizungumze na wewe, utakimbia na Mungu atakusaidia.
They will fight you.
Watakupigana,
They will fight you.
watakupiga vita, watakupiga vita,
They will fight you. But God will fight against them.
lakini Mungu atapigana kinyume nao.
They will plan to finish you, but the Lord will finish them.
Watapanga kukupigana wewe, lakini Mungu atawamaliza.
The Bible says in Exodus 14 and verse number 14, and the Lord will fight for you and you will remain silent.
Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka ya kwamba Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya, utakuwa na amani kwa sababu haujipiganii mwenyewe.
You will hold your peace because you are not fighting for yourself. Kuna vita si vya kujipigania.
Yes.
Hata wakakupiga, baki na Mungu. Hata wakakukataa, kubali Yesu. Hata wakakunena mabaya, mtazame msalabani.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
We have got many people
Tuna watu wengi sana
who gave prophecies over our life
ambao walipeana matabiri kwa sababu yetu na wametupeana miezi kadhaa kufunga kanisa.
that they have given us some months to close the church. Some said, I've been given a week.
Wengine wanasema kwamba tumepewa tu wiki.
Others give some prophecies that we have been given a year.
Wengine wanatoana utabiri ya kwamba tumepewa mwaka.
We are about to celebrate the eighth year.
Tuko tayari ama tuko karibu kusherehekea mwaka wetu wa 8.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wanabaki wakiulizana kulikuwaje. Hallelujah.
Amen.
Kuna wimbo ilikuwa inanifurahisha when I was listening to it. Nasema Yesu hajasafiri. Nani anajua?
Yuko hapa, twauona utukufu wake.
Nauona. Niletea yake inaingia. Ah, praise God. Yesu hajasafiri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your husband can travel.
Mwanamume wako anaweza akasafiri.
Mume wako anaweza safiri.
Yes.
Praise God.
Amen.
But God, he is there.
Mungu atakuwa tu pale pale, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu ako tu hapa, ya kwamba Mungu yuko tu hapa, ako kila mahali.
For the Bible says, the Lord is omnipotent. The Lord is omnipresent. He's everywhere. When your husband go away, the Lord God will remain there because he's everywhere.
Mume wako anapoenda, Mungu anabaki tu pale, kwa sababu yuko kila mahali.
Hallelujah.
Amen.
You will not be forsaken, nor his descendants
Hauwezi ukaachwa kamwe, wala wale wanaokufuatia nyuma
begging bread.
hawataomba mikate.
Praise the name of Jesus.
Amen.
This is the word of God that came to David.
Hili ni neno la Mungu ambalo lilikuja kwa Daudi, na akawa anazungumza na Bwana, na alivyokuwa anazungumza kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, na hiyo ndio sababu ambayo anasema ya kwamba amekuwa mdogo, na baada ya kukuwa mdogo amekuwa anakuwa mkubwa, lakini hajaiona ya kwamba watoto wake, ya kwamba wale wanaomfuatia nyuma wakiomba mikate, ya kwamba Mungu akainua kiwango chako ya kwamba usiombe mikate.
And so he began to speak unto the Lord. And as he was speaking, there was something that was happening. And that's why he said that he has been young. And after being young, he has been growing old. But he has never seen his children or his descendants begging for a bread. May the Lord raise your standard so that you will not beg for a bread. May God raise your standard that your children will not seek for a bread.
Mungu akainua kiwango chako ili watoto wako wasiombe mikate.
May the Lord raise your standard.
Mungu akainua kiwango chako, Mungu akainua mmoja hapa ambaye ataweza kusimama na wewe, ya kwamba utaweza
May God raise somebody who will stand with you, that you may not lack, that you may not lack, that you may not be forsaken.
ili usiweze kupungukiwa, usiweze kuachwa.
In the name of Jesus, receive that grace that wherever you go, you will be acceptable.
Kwa jina la Yesu, pokea neema popote utakapoenda, Mungu atakukubali wewe.
Any place your feet will step, you will receive the reward.
Popote utakapoenda utapokea thawabu, utapokea neema, utakuwa kibali,
You will receive the grace. You will be favored. You will be favored.
utapewa kibali, pokea neema kwenda mbali, neema kwa hatima yako, neema kuona Mungu, neema Lazima ukabadilike kila unavyofanya mambo, kila unavyozungumza.
Receive the grace to go far. Receive the grace to reach your destiny. Receive the grace to see the Lord. Seeing the Lord, you Must change the way you do things, the way you speak. That is seeing the Lord.
Hapo ndipo utakapomwona Bwana, hapo kutazamia Bwana.
That is focusing on Jesus. Hallelujah.
Amen.
The righteous
Wale watakatifu
will not be forsaken.
hawawezi wakaacha kamwe.
Walio haki hawataachwa.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
If you are righteous, the Lord will never forsake you.
Kama wewe ni mwenye haki, Bwana hawezi akakuacha kamwe.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hilo?
It is because I have seen God standing in my life.
Ni kwa sababu nimeona Bwana akisimama na maisha yake.
Sometimes I face fire.
Wakati mwingine nakutana moto, ninaweza kuhisi vibaya, lakini nimeweza kushuhudia matendo makuu ya Bwana,
Sometimes I'm unwell. But I have experienced the good beatings of the Lord, the good great things of the Lord, which He is doing in my life.
matendo makuu makubwa ya Bwana ambayo ameyafanya kwa maisha yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So David said, I have not seen the righteous forsaken.
Daudi akasema ya kwamba sijaona ya kwamba wenye haki wakiachwa,
Catch of the day, you will not be forsaken.
koda mtuwezi mkaachwa kamwe,
I'm speaking to you, you will not be forsaken.
hamtaweza kuacha kati of the day.
Sons and daughters,
Wadada na wandugu, wadada na wandugu,
sons and daughters, you will not be forsaken.
hamtaweza kuachwa.
Wanangu, hamutaweza kuachwa na Mungu.
Yes.
Watu watawaacha, marafiki watawaacha, lakini Baba hatawaacha. Nazungumza na mtu, pokea neema ya kupendeza tena.
Yes. Amen.
Pokea neema ya kiwango kingine.
Amen.
Walisema hautapenya tena, lakini habari iwafikie ya kwamba kuna kuwaga na Baba ambaye hajui wewe una pesa ngapi, ya kwamba kuna kuwaga na Baba haelewi kama una gari ama hauna.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Kuna kuwaga na Baba haijalishi uko na milioni ngapi kwenye mfuko wako, lakini kuna kuwaga na Baba.
Yes. Yes. Yes.
Habari hizi wafikie ya kwamba hiyo ndoa walikusudia kumaliza, Baba amebadilisha.
Tuwasikie. Yes. Yes.
Baba amebadilisha. Every plan that is against your marriage, let it be broken by fire.
Badilisha kila mipango iliyo kinyume na maisha yako, ikaweze kuvunjwa, ikaweze kuvunjwa kwa nguvu.
Let it be broken by fire. Any plan that they planned against your family, against your business, let it die by fire.
Kila mipango ambayo iliyopangwa kinyume na familia yako, kinyume na biashara yako, wacha ikufe by fire.
Let it be broken by fire.
Wacha ikavunjwe kwa moto.
Every agenda that was planned against your marriage, broken by fire, broken by fire, broken by fire.
Kila mipango ambayo iliweza kupangwa kinyume ya ndoa yako, wacha ikavunjwe kwa moto, kuvunjwe kwa moto, kuvunjwe kwa moto.
Every premature death, now by the power of Jesus, let it be broken by fire.
Kila kwa nguvu za Yesu Kristo, wacha ikaweze kuvunjwa kila mipango, kila mipango.
Every plan, everything walichokipanga kinyume na maisha yako, wakapangia kazi yako, wengine wakapiga ramli wakasema utapenya.
Yes. Yes.
Nasimama nikiwa mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu haya, kila ufalme upigwe, kila ufalme uanze kukamatwa, kila ngome ziangushwe, chochote kilichowekwa kinyume chako, wakapanga kuanguka kwako, wakapanga utarogwa, leo kwa jina la Yesu, mchawi wa wachawi yuko hapa, mganga wa waganga yuko hapa, kuharibu kila ufalme, kuharibu kila waganga, kuharibu kila ngome, kung'oa kila maagano.
Okay. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
By Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, every plan, let it be uprooted, let it be uprooted in the name of Jesus.
Yes. Yes. Kwa damu Jesus. Kila mipango ikaweza kung'olewa, wang'olewe kwa jina la Yesu. Jesus.
Aliye haki hataachwa. Haleluya.
Amen.
Simama na haki ya Mungu. Kuna mahali Bwana atakupeleka.
Yes.
Kuna haki. Unaposimama na haki, mke wako anaweza akakasirika na wewe, lakini Bwana atakusongesha. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa walio haki, mambo yanaweza yakakugonga, lakini kwa sababu ya haki, Mungu atakuonekania.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kaa na haki. Amen.
Amen.
Kaa na haki ya Mungu. The Bible says in verse 26,
Maandiko inasema katika mstari wa 26
He is ever merciful.
ya kwamba yeye kila wakati ni mwenye huruma.
Hallelujah.
Amen.
He is ever merciful.
Wakati wote milele yote yeye ni mwenye huruma.
What does this mean?
Yeye inamaanisha nini?
He is there for you.
Ya kwamba yeye yupo hapo kwa sababu yako.
Even if you may encounter tough situation,
Hata kama utakutanika na hali ngumu zaidi, atakuwepo tu hapo kwa sababu yako.
He will still be there for you.
Do you know there is something you can tell your friends and all of your friends can run away?
Unajua kuna kitu ambacho unaweza kueleza kwa rafiki zako na wote wakakimbia.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
There is something you can tell your friends
Kuna kitu unaweza kuambia rafiki yako,
and everyone may say, "Ah, ah, no, this one I cannot do."
lakini wengine wanaweza sema ama wanaweza sema ya kwamba hiki siwezi kifanya.
But when you tell Jesus, he will make it happen.
Wakati unapomwambia Yesu, atafanya kifanyike, atabadilisha hatima yako.
He will change your destiny. And that's why our God is ever merciful
Na hiyo ndio sababu Mungu wetu ni mwenye huruma kila wakati,
and lends, and his descendants are blessed.
na wale ambao wanafuatia nyuma wamebarikiwa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So when God is merciful,
Mungu anapokuwa mwenye huruma,
you may encounter some difficulties.
unaweza kutanika na magumu sana, unaweza fanya vitu
You may do some things which cannot please God.
ambazo haziwezi kumpendeza Mungu,
But because God is faithful and because God is merciful, you can lie in the eyes of men.
lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu na kwa sababu ni mwenye huruma, unaweza angalia,
Unaweza danganya macho ya wanadamu.
yes, lakini kwa macho ya Mungu
But in the eyes of God, you cannot.
hauwezi ukadanganya.
Am I talking to somebody?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can cheat in the eyes of people.
Unaweza danganya machoni pa wanadamu,
You can even deceive me on the phone call.
unaweza nidanganya hata kwenye simu, lakini wacha nikuambie,
But let me tell you, you cannot lie the Lord.
hauwezi kumdanganya Mungu.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu,
Hallelujah. Am I talking to somebody?
nazungumza na mtu.
Hallelujah.
Amen.
Anytime you focus on Jesus,
Kila wakati unapomtazamia Mungu hawezi ukaachwa kamwe.
he will never forsake you. And that's why David said
Na hiyo ndio sababu Daudi anasema ya kwamba
that he has never or has not seen
hajaona ama hajawahi ona wenye haki wakiwa wameachwa.
the righteous forsaken. Men of God, hear me.
Watu wa Mungu nisikize, unapobaki mwenye haki,
When you remain righteous, the Lord will multiply your congregation.
Mungu ataweza kuzidisha.
When you remain righteous, the Lord will bless you.
Unapobaki mtakatifu, Mungu atakubariki.
Can I tell you something?
Wacha nikwambie kitu.
Sitaki kila mtu asikie. Hallelujah. Nikwambie kitu. Ndio ukaona Mungu anajaribu kukubariki lakini anaacha. Ndio chache. Ukaona Mungu anajaribu kukubariki but nothing is happening. Do you know kwa nini ama sababu gani ambayo Mungu anataka kukubariki lakini anaona akikubariki kutakuwaje? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unapiga kifua. Amen.
Amen.
Acha tu nipate, watanijua. Si ni ukweli? Yaani ninyola sahato kahati tayari. Ongea Kigalatia, ongea Kiswahili tafadhali.
Yaani nikipata tu gari tu hivi,
Watanijua. Si ni hivyo ndio huwa tunasema? Yaani Mungu tu anibariki tu. Yaani Mungu tu chairman, kidogo tu hivi. Deacon. Kipita hapa unawaambia watu waelewe vizuri. Hallelujah.
Amen.
Just because God has blessed you.
Kwa sababu Mungu tu amekubariki.
Na ndio maana unaona Wakristo mpaka si huwa mnajiuliza, na watu hata wengine ni walevi na wako na magari na si hatuna pesa. Si huwa mnajiuliza kulifanyika nini? Ni kwa sababu we want to show people what we have.
Kwa sababu tunataka kujionyesha vile vitu ambavyo tunavyo, lakini hatutaki kuonyesha Mungu ya kwamba wewe ni Mungu.
But we don't want to show God that you are God. Hallelujah.
Amen.
Yaani nipate tu kile chenye jirani alinifanyia atanijua. Si ndio? Mwingine bahati mzuri mtu akapita na gari ama pikipiki akakumwagia maji. Yaani huyu jamaa madharau alinionyesha. Ngoja tu nipate yangu. Mungu naye anasema kama kweli hiyo ndio habari unayo, nakupatia time, ngoja ngoja kidogo. Na mwingine Mungu anaangalia hata akikupatia pesa, usherati itakuua mapema. Si ndio ukweli? Mtu anapiga tu hesabu, yaani pesa ikiingia kama mama kataona moto. Mwanaume mjamaa utalala nje, utakuwa unakuja venye umependa kwako. Praise God.
Amen.
Na ndio maana we have made God to make us delay, kwa sababu what we want is totally different with what God wants.
Tunacheleweshwa ni kwa sababu vile vitu ambavyo tunavitaka ni kinyume na kile Mungu anakitaka.
But I'm here to tell you that the righteous will not be forsaken.
Lakini kwa hapa nikakwambie ya kwamba wenye haki hawawezi achwa kamwe.
Hallelujah.
Amen.
Simama na haki hata kama watakuchukia. Hata kanisani nafika mahali mtu anasimama na haki mpaka hata pastor anaanza kukasirika na yeye. Pastor, nichome ama nisichome? Juu utasimama hapa na useme simuliani. Praise God.
Amen.
Kuna mtu anaweza akasimama na ukweli mpaka viongozi kila mtu akasema fulani si mzuri kwa sababu ya haki. Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Sema pastor, tafadhali usifanye hii. Pastor akasema mimi ndio najua, mimi ndio mwenye maono. Sawa. Kienda kukiharibika huko mbele na kusema kwanza angoji kuharibika. Anapinga kwanza. Ambia nitaenda vile nimetaka. Baada ya kwenda vile umetaka na kunaharibika. Na alikwambia mpaka watu wakamkashifu. Wewe unaona utamwendea aje? Ndugu, tafadhali kuja tuongee. Utaenda? Praise God.
Amen.
Na amekuambia kitu fulani, tungeenda hivi. Now, that's why sometimes watu wengi wanang'ang'ana na roho. When you feel something in your spirit, kitu inakwambia usiende hii njia, unakataa. Yaani unaanza kwenda mpaka unasikia roho imekwambia, tumia hii. Unakataa, wakati unaenda unanyang'anywa simu. Sema mara kumoyo kuofu hivi yako tu.
Kama moyo ulikuwa unanizuia sana.
Haki niling'ang'ana.
Nilikuwa nang'ang'ana na moyo Yesu.
Hallelujah. Lakini nikajiambia tu acha tu niende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At the end of the day, something funny or something different has happened.
Mwisho wa siku kunatokea kitu ambacho kinafanyika na unaanza kulia
Then you start crying, thinking that God has forsaken you.
ukifikiria kwamba Mungu amekuacha.
Hallelujah.
Amen.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu na kila wakati yeye atabaki kuwa mwaminifu.
And every time he remains to be faithful. God is seeking those who worship him
Mungu anawatafuta wale ambao wanamtafuta kwa ukweli na roho, na wale ambao wapo tayari kumtumikia, si kwa kutumikiwa.
in spirit and truth. And those who are ready to serve, not to be served. Hallelujah.
Amen.
Many people today,
Watu wengi leo wanataka tu watumikiwe.
they just want to be served. Look at bishops,
Waangalie mabishops, maaskofu,
maaskofu. Some of them are funny. Mimi hata kama unanisikiza, it is well, it is true. Si ndio? Because they just want to be served.
kwa sababu wanataka tu watumikiwe, hawataki kufanywa watumishi.
They don't want to be servants. But today, I'm here to tell you, be a servant.
Lakini leo niko hapa nikakwambie, kuwa mtumishi, kuwa mtumishi, kuwa mtumishi.
Be a servant. Be a servant. Na mwenye aliniambia unanihitaji mtumishi, mimi ni bishop, niite bishop. Nasema wa God help us.
Mungu atusaidie.
Titles are tormenting the church.
Vyeo vinaharibu kanisa kama ninavyozungumza sasa.
As I'm speaking, titles are distracting the church.
Vyeo zinaharibu kanisa.
Hallelujah.
Amen.
So he is ever mercy.
Yeye ni mwenye huruma kila wakati.
Hallelujah.
Amen.
In verse number 27, the Bible says,
Katika mstari wa 27, maandiko yanasema ya kwamba
depart from evil
jiepue na uovu, utende mema na kukaa
and do good and dwell forevermore.
hata milele.
Hallelujah.
Amen.
Anytime you depart from evil
Kila wakati unapoondoka katika maovu
and begin or start to do good,
na kuanza kufanya mambo mema, maandiko yanasema ya kwamba
the Bible says that you will dwell, you will dwell in the secret place.
utakaa katika,
And for you to be in the secret place, you must be ready to pray.
na unapokaa mahali pasiri unafaa kuwa tayari kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those who remain in the secret closet
Wale wanaobaki katika mahali pasiri
will always receive a reward.
huwa wanapokea thawabu.
Hallelujah. When you remain faithful to God, it means that you will focus on Jesus.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu inamaanisha kwamba utamtazamia yeye peke yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The Lord loves justice.
Mungu anapenda wenye haki.
The Lord loves justice.
Bwana, kwa kuwa Bwana hupenda haki.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana yeye ni mhukumu wa nini?
Wa haki.
Amen. Watu wakianza kukuhukumu hapo watakuvisha aje? Si ni kweli?
Amen.
But the way God will judge you,
Lakini jinsi Mungu atakavyokuhukumu
He will do it righteously.
atafanya kwa utakatifu ama kwa haki.
Hallelujah. He will do it in a righteous way.
Amen. Atafanya kwa uhaki
For he is just.
kwa sababu yeye ni mwenye haki.
Hallelujah.
Amen.
Verse 28. And does not forsake his sons.
Wala hamwachi watu watauwa wake, hawaachi watauwa wake.
A watch. A watch. They are preserved forever.
Wao hulindwa milele,
But the descendants
bali mzao wa wasio haki atawaharibu ama ataharibiwa.
of the wicked shall be cut off. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
The descendants of the wicked
Bali mzao wa wasio haki wataharibiwa.
will be cut off. Hallelujah.
Amen.
Usipokuwa mtu wa haki, you'll be cut off.
Utaharibiwa.
Utaondolewa ama utaachwa. Praise the name of Jesus.
Amen.
But when you remain with righteousness,
Unapobaki katika uhaki,
you'll definitely reach your destiny.
utafika katika hatima yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na mtu. Ha?
Yes.
Wenye wanalala, Bwana Yesu asifiwe. Umesikia wenye wanalala pia wako ndani. Nilisema tu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu Mungu anatamani kuwatumia. Lakini the problem, asante. Asante. Hallelujah. Lakini shida ni kwa sababu hata kama Mungu anatamani akutumie, haki haiko ndani yako. Praise the name of Jesus. Unatamani kweli, kuna watu kweli Mungu yani huyu mtu akitulia akifocus ni nabii, lakini kiburi. Praise the name of Jesus. Am I talking to somebody? Yani akatulia akaangalia Mungu atafika, lakini shida, shida, shida. Can I tell you shida? Shida. Can I tell you? Haki haiko ndani yako. Hallelujah. Kweli Mungu anakupenda. Hata wewe mwenyewe ukishuhudia, kuna vitu umepitia unashuhudia mpaka unasema hey, hapa kama sio Mungu. Lakini bado haki haiko ndani yako. Desire to be righteous. Amen. Amen. Naongea na mtu. Praise the name of Jesus. Today is a great day. Amen. Today is a great day. Alafu tafadhali tuachie hapo, tusituwekee hao wengine watusumbue. Just end. Alafu yes, just keep vitu zingine vikae huko.